Dakta mtu wa Mungu, mambo vipi? Na kusalimu kwa jina la Yesu popote pale ulipo. Mimi natumai siku yako inakuendea vyema kabisa sambamba na alivyokupangia Mwenyezi Mungu. Sasa karibu ni kujuze japo kidogo tu kwa ufupi kuhusiana na kile kilichojiri kwenye ulimwengu wa Christianity kwa ujumla na Pastor Ezekiel Odero and all bishops, all pastors in Kenya. Sasa hii hapa ni kutoka kwa mtumishi ambaye anajiita Senior Prophet Jeremiah Kioko.
Yaani unapata mtu hakuna kitu ingine, wanaanza kudiscuss.
Unaona bwana, sasa Jeremiah Kioko leo miongoni mwa kitu ambacho huwa kimetrendi sana, huwa kimezua habari sana kwenye mtandao especially wa TikTok ni yeye kumwataki direct Pastor Ng'ang'a live kabisa kumwataki.
Kama si matusi, wanadiscuss mambo ya sex. Unajua waukanane kwa private part, atukanane ile matusi mbaya.
Sasa hiyo video hapo ukijaribu kuisikiza unaona kama yani kuna vile anamuataki kabisa, kuna vile yani anakataa kabisa yale mafundisho, yani anakataa kabisa yale mafundisho ambayo Pastor Ng'ang'a huwa anayafundisha. Unaona bwana, na hii ni mara ya pili, mtu wa Mungu, hii sio mara ya kwanza, imekuwa ni mazoea ya senior prophet huyu Jeremiah Kioko kumwataki Pastor Ng'ang'a na kumwataki baadhi ya wale mapastors wengine. Ashaimuataki Pastor Ezekiel Odero, ashaimuataki Pastor Ng'ang'a, ashaiataki wasanii wa gospel especially wale wanaoimba Kamba music. Unaona, sio maneno yangu haya, msikize mwenyewe anachokisema. Nataka tu msikize, chukua dakika yako moja msikize kitu anachokisema hapo, anazungumza nini. Unaona bwana. Na hii ukijaribu kuangalia content nyingi, ukijaribu kuangalia comment nyingi sana ambazo zimekuwa zikitoka, zilikuwa zinamuhusisha kwamba inamwendea direct commander wa Haile Selassie pale Neno Evangelism Center, Pastor Ng'ang'a. Na ikumbuke kwamba wamekuwa na kama katafrani fulani hivi, wamekuwa na kama kaugomvi fulani hivi, huyu akiongea hivi, huyu anaongea hivi, na wanatakiana, mtu wa Mungu, wanatakiana. Labda nikuibie siri kidogo tu kwa wewe ambayo labda utakuwa huelewi mi point yangu hapa, ama utakuwa huelewi hii story nzima kwa ujumla. Iko hivi, mtu wa Mungu, kwamba Pastor Ng'ang'a yale mafundisho yake ambayo huwa anayafundisha, anayafundishaga kikomando na anayafundisha plus anachanganyaga na matusi, lakini sio eti yale matusi makubwa sana, yale matusi kawaida tu kama labda mshenzi, fala, mjinga, ng'ombe, maskini na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu Prophet Jeremiah Kioko amekuwa yani ni mtu ambaye ha-accept, amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kukubaliana na Ng'ang'a vile anavyosema, ijapokuwa kwa siri ambazo zipo chini ya maji, na mimi ukiniuliza mimi binafsi nimezithibitisha kwa kuona ni kwamba Apostle Jeremiah Kioko anajaribu kumkopi Ng'ang'a. Yaani vile Ng'ang'a anafanya mambo na huyu pia anajaribu kufanya hivyo. Of which sasa kunakuwa kama kuna ka competition fulani hivi. And that's why mpaka imefikia hatua anaweza kuzungumza bwana live kabisa mbele ya wafuasi wake na kuwaambiaje kwamba oh, sijui haya ni matusi, mara wanatukanana, mara anafanya nini. Hiyo direct of course anamtaja tu Ng'ang'a direct sababu ni pasta gani mwingine anatukanaga? Hebu tuongee ukweli mimi na wewe. Nataka tu hata wewe pia uniambie. Nielezee. To be honest, mtu wangu, unajua sometimes ni vizuri kukuwa honest. To be honest, tell me. Wewe unafikiria ni yupi? Unafikiria ni nani? Ni pasta gani hapa Kenya anaongeleshaga wafuasi wake huku akiwa anawarusharushia maneno kama fala, we mjinga, maskini, kuja hapa, labda hapa si kwa mganga, nataka pesa fulani. Ni nani? Si ni Ng'ang'a tu, tunajua watu wa Mungu. To be honest, tuwe tu wa ukweli sometime. Ni pasta gani anafanyaga hivyo? Ni Pasta Ng'ang'a. Ng'ang'a tu ndo anayefanyaga hivyo. Hakuna pasta mwingine anafanya kama. Sasa huyu mchungaji kama huyu ama huyu prophet kama huyu, according to majina yao vile wao wanajiita wenyewe, kusema live na kuambia washirika wake kitu kama hicho, alikuwa anamlenga nani kusudi? Alikuwa anamlenga Ng'ang'a tu. Yaani hapo jibu ni Ng'ang'a direct. Na kurudisha nyuma kidogo. Nyuma kidogo kumekuwa tena na tetesi fulani hivi kwamba Pastor Ng'ang'a pia amekuwa kama anamreply. Unaona bwana, kwa sababu haya mambo anayofanya anayarusha kwenye mitandao. Once ukiarusha TikTok watu wengi sana wanaona, huwezi jua nani anaona. And that's why hata habari nyingi sana huwa zinafuatiliwa kwenye mtandao, ndio then watu wanaweza kujua kiini cha ukweli wa jambo fulani. Unaona bwana? Sasa hapo lengo lilikuwa ni moja tu, na kuna kipindi Ng'ang'a alijaribu kuwaambia tena pia wafuasi wake, akawaambia hivi, mimi sio rika yake, mimi sio rika lake. Yaani mimi hata hatuwezi fanana. Yeye anakaa kwenye nyumba yake, yeye anakaa amejenga kwenye kanisa lake, amenunua kiwanja Nairobi, yeye hajakodisha. Obviously alikuwa anamlenga tu huyo. Yaani ilikuwa kama ni reply kwa huyo. So huyu haka ni kaugomvi ambako kako chini ya maji na kamekuwa kaugomvi ka muda mrefu sana. Nataka tu nikuibie siri kwamba Ng'ang'a na Kioko hawajawahi pelekana, ni maji na moto, maji na mafuta.
Amini usiamini, mtu wa Mungu. Na kama unaona ni maneno yangu mi B-boy, umeshasikiza video yako hapo chini mwenyewe, umeona kabisa imelengwa nani, nani amekuwa mlengwa. Na kama unaona mimi nakutania, do your research. Na ukija ukipata hakuna kitu cha ukweli, ukija ukipata kwamba haipo hivyo, niambie B-boy hapa ulitudanganya, niambie B-boy hapa ulikosea. Hiyo ni research ambayo tumeshaifanya for a long period. Unajua, wacha niwaambie watu wa Mungu kitu kimoja. Nataka niwaambie hichi kitu kimoja kwamba mapasta huwa hawapendani. Mapasta huwa hawapendani kabisa. I tell you this for free. Hawapendani kabisa. Yaani huwa wanachukulianaga, yani kama wanaoneana wivu, sijui huyu anawashirika, huyu ako na nani, huyu sijui amefanya nini. Yaani wanakuwa ni hawapo kimoja yani. And that's what ukiangalia tunaunganisha doti ile issue ambayo ilimkumba baba yetu wa kiroho ambaye ni Pastor Ezekiel Odero. Hakukujitokeza mapasta wengi kwenda kumsupport. Wengi walikuwa tu wakiuliza wanasema, ah, huyo atajijua mwenyewe bana, huyo afamalize mambo yake mwenyewe. And that's why hata ile commission fulani ambayo iliamua kuleta makanisa yawe kitu kimoja under one code, kuna baadhi ya mapasta walikubali na kuna baadhi ya mapasta wengine walikataa. Mtu wa Mungu, nataka tu nikuibie siri. Kuna wale ambao walikubali na kuna wale ambao walikataa. Samahani kidogo, unaona? Sasa mapasta wetu wa Kenya hawapendani. Hata juzi baba yetu wa kiroho mwenyewe amezungumza hilo na amelisema waziwazi. Amelisema waziwazi. Sasa mimi sitaki kuwa muongeaji sana, sitaki kuonekana kama mimi ndo nachonganisha watu. Hapana. Mimi nataka tu mtu wa Mungu na wewe pia take your time, take your time vizuri. Fanya research yako. Alafu uone, je, Kioko hii video aliyokuwa anaisema ilikuwa inamlenga nani direct? Ukipata sio Ng'ang'a, njoo unidai, njoo uniulize. Kwa sababu sio mara ya kwanza. Kioko pia ashamwataki Pastor Ezekiel. Kama unakumbuka, alishawahi kumwataki na nitakutafutia hiyo video nitakuwekea. Alishawahi kumwataki pia Ezekiel Odero. Akasema kwamba haina haja ya kuonesha sio kama una mali, kama unafanya nini, na miracle is not of this and this and this. A lot of things happened those day, those time. Mambo mengi sana yalikuwa yana happen. Unaona bwana? Sasa mtu wa Mungu, mimi nataka nikuachie assignment, au sio?